Naam, karibu katika uchambuzi wa magazeti, ikiwa ni magazeti ya leo Jumatatu tarehe 31 Agasti mwaka 2015. Moja kwa moja tunaanza na gazeti la Champion ambapo habari kuu hapa ni Swansea yaitia adabu Man United, Ndayisenga agoma, Dembele atua Simba, na habari kuu zaidi katika ukurasa huu ni kigogo Mgana atua Yanga SC kuchukua mchezaji, akutana na viongozi wa Yanga leo Jumatatu. Mgosi Kiza wawekwa kiti moto Simba, na shushushu la Kinigeria lavamia kambi ya Taifa Stars Uturuki. Katika ukurasa wa pili habari nyingi ni kama tulivyoziona ukurasa wa kwanza, isipokuwa pia Stars sasa mazoezini ni mara moja kwa siku. Mashali ashinda pambano akiwa hoi. Kocha wa Coastal anasema ngoma we Tambwe ni habari nyingine. Sote tuunganishe nguvu kuisapoti Stars Jumamosi. Na katika ukurasa wa tatu kigogo Mgana atua Yanga, shushushu tumeshaiona na Ndayisenga agoma, Dembele atua. Stars hakuna kulala, inatua Dar es Salaam na kuanza mazoezi. Pluijm awafungia kazi Tambwe na Busungu. Katika ukurasa wa mwisho habari kuu ni Mourinho asema nitawatimua mastaa wazembe Chelsea. Habari nyingine katika ukurasa huo ni Swansea yaitia adabu Man United na City rasmi ya mnasa De Bruyne. Nachana gazeti la Champion, napata gazeti la Bingwa ambapo habari kuu hapa ni Ngasa kurejea Yanga. Vile vile striker Kiiza amshitua kocha Kerr na Joket awapandisha mzuka Standard 7. Jangwani yatangaza siku 7 za hatari na Wenger aanza kumfukuza Mahrez. Van Gaal kumpeleka Robben Old Trafford. Manchester United yagongwa 2-1. Zito ataka mashabiki kuingia bure Stars versus Nigeria. Katika ukurasa wa pili Ngasa kurejea Yanga na Yanga yatangaza siku 7 za hatari. Dembele Ndayisenga wampasua Kerr na Zito ataka mashabiki kuingia bure Stars versus Nigeria. Katika ukurasa wa tatu Kaseja amchanganya bosi wake Mbeya City. Azam JKT Ruvu raha tupu kesho. Azam yatibua Ndanda Day na Kiza amshtua Kerr. Banyai azisitisha Simba na Yanga. Na kwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa, habari kuu ni Kawatosa. Ni Neymar asema haendi Man United hata kwa gunia la fedha. De Bruyne atua City kuvaa jezi namba 17. Gomis na Ayew watua waiua United mabao 2-1. Katika gazeti la Mwanaspoti habari kuu ni vile vile kama tulivyoiona katika Bingwa ambapo Yanga SC wamepatia sana, watausaka kwa tochi, Mwalianza ashtuka. Ni habari ya Keri inavyoonekana. Busu wasema nyie vipi? Habari kamili ukurasa wa 3. Aibu yao wenyewe ni habari nyingine ambapo ipo katika gazeti hili. Southampton 3 Norwich 0. Tunaingia katika ukurasa wa pili. Yanga SC wamepatia, watausaka kwa tochi, Mwalianzi ashtuka. Ni habari nyingi kama tulivyoziona katika ukurasa wa kwanza. Katika safu ya dakika 90 Oscar alianzisha mapema. Wanajangwani jeuri sana na mastraika wailiza Mtibwa. Katika ukurasa wa 3, nyie vipi? Mi si mtu wa benchi. Hii ni kauli ya huyu mchezaji ambaye tunamuona katika ukurasa huu wa 3. Simba aibu tupu zinabebwa na ukuta na stand ya mpandisha mzuka Maguli. He, kumbe Tegete ni Deiwaka. Anaonekana hapa Tegete. Na tunakwenda mwisho katika ukurasa wa gazeti hili la Mwanaspoti. Habari ni ngoma nzito. Mourinho alitaka kufanya sub 4. Tunachana na magazeti ya michezo, tunapata gazeti za habari za kitaifa na kimataifa. Tunaanza na Mwananchi ambapo habari kuu hapa ni ACT vipaumbele vinne ni elimu, hifadhi ya jamii, afya na uchumi shirikishi. Zito anasema mabadiliko hayawezi kuletwa na watu wale wale.
Habari nyingine katika ukurasa huu ni Lowassa Magufuli wachanja mbuga, na CCM Zanzibar yaunda timu ya ushindi, walimu Kibaha watishia kugoma mpaka kieleweke, na kanisa kuwakopesha vijana bodaboda. Tunakwenda katika ukurasa wa pili na watatu wa gazeti hili la Mwananchi, ambapo habari ni za ACT ya ahidi vipaumbele vinne. Habari nyingine ni Zitto, mabadiliko ya Tanzania hawezi kuletwa na viongozi wale wale. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwananchi, habari za michezo ni wakongwe 10 wakomaa kiubishi ligi kuu, na wawili Simba wauzwa Senegal. Tunachana gazeti la Mwananchi na tunalo gazeti la Habari Leo, ambapo habari kuu ni Zitto waziri mkuu atamkwa katika uzinduzi wa kampeni za ACT Wazalendo, wataka wananchi wasiwe mateka kwa matajiri, yanadi uchumi shirikishi unaojali maskini. Sita ataka akutanishwe na Lowassa, aomba waandaliwe mdahalo, aanike ukweli kuhusu Richmond. Habari nyingine katika gazeti hili ni pamoja na CCM imeendelea kujivunia kukubalika kwa mgombea wake wa urais Dr. John Magufuli, na wajasiriamali wasema mfuko wa PPF umehimiza wajasiriamali kujiunga nao ili kupata fursa mbalimbali. Na kuhusu Simba ni kwamba kocha wa Simba Dylan Kerr ameanza visingizio baada ya kufungwa 2-0. Katika ukurasa wa pili habari ni zile zile tulizoziona ukurasa wa kwanza kuhusiana na ACT na Sita vile vile. Na katika ukurasa wa tatu CCM yajivunia alama za Magufuli. JK amwomboleza Kanali Kimbau, na Lowassa kugeuza JKT vyuo vya ufundi. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Habari Leo ni kama tulivyoona ukurasa wa kwanza, Kerr aanza visingizio, Shein ataka timu za watoto ziendelezwe, na Zitto ataka mashabiki kuiona Stars bure. Bonanza la Taswa Disemba 12, na Mourinho awabwatukia wachezaji. Tunalo gazeti la Tanzania Daima linanadi hapa, mwisho wa CCM. Lowassa asema isipong'oka mwaka huu haing'oki tena. Sumaye gumzo Iringa, Mungai naye atua Ukawa. Kombora la Sumaye la mlipua Sita. Na habari nyingine ni Babuduni awasha moto Mtwara, na nidhamu ya mponza mshiriki BSS. Katika ukurasa wa pili na tatu habari ni kama tulivyoziona ukurasa wa kwanza, mwisho wa CCM, Mungai ajiunga Ukawa na Sumaye.